Ndani wakituambia tukae chini.
Wakanitupa kwa lori and then there is this one masked cop nani aliniharass huko sana, akanipiga huku. Alikuwa masked, siwezi mjua na alikuwa ni civilian.
Huyo askari mmoja alikuwa anapiga jamaa anaitwa tunamuita Kenyatta, anafaa na mzee Jomo Kenyatta, alikuwa anapigwa hapo. Sasa tukasema hapana, umempiga kutosha bwana, hebu muache sasa.
They allege being driven for hours inside a police truck before being dropped in an unfamiliar locations.
Ikafika place sijui ni side ya Kabete ama ni wapi, katikati ya barabara hakukuwa na any na gari, barabara ilikuwa empty.
Hapo sasa ndio tukaambiwa shukeni. Sasa hapo unasukumwa, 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 tukashuka watu sita. Na yule lori sasa imeenda within a short time mazee, Subaru tatu na speed. Saa hizo zimefika, zimepiga kona, watu wanaume wametoka, wamekok kuingizwa ndani. Tulipigwa man, beating ilianzia hapo sasa, ile sasa beating real.
Each was then forced into separate rooms in undisclosed areas where they had been taken to. The beatings continued.
Ilikuwa room kadogo chafu, ni hapo ulikuwa unakojolea, yani hapo ulikuwa unaenda choo.
Mi nilikuwa katikati ya Ndonjiro and then cop Sayun. After that, I just thank God I'm alive.
I'm not okay. Feeling so bad. Just from the head scan, and they found that I got